Katika kambi moja ya watu wajulikanao kama White Cloaks, kiongozi wao aitwaye Eamon Verda anapokea zawadi ya kitu kama konokono au kindege hivi, anakila huku kikiwa hakijaiva vizuri na inaonekana ni zawadi kutoka kwa kapteni wake. Varda anapongezwa baada ya kumkamata mmoja wa Aes Sedai ambaye kwa sasa amekatwa mikono na anaitoa pete yake kidoleni. Baada ya hapo anamchoma moto akiwa hai, yule Aes Sedai anaangamia kwa maumivu. Varda anafurahia hilo. Naam, karibu katika sehemu ya pili, yani episode 2 ya series hii nzuri ya The Wheel of Time. Kwa sasa wakiwa nje ya Two Rivers, Moiraine, Mat, Rand, Egwene na Perrin wanaendelea kusonga mbele kuelekea White Tower. Lan ambaye alienda kuchungulia usalama anarudi na kumpa Moiraine taarifa kuwa hawana muda wa kutosha. Moiraine anasisitiza itabidi waongeze mwendo. Nyuma yao linakuja kundi kubwa la Trollocs likiwakimbiza. Wanachapa mwendo kwa siku nzima hadi unapofika usiku. Wanafanikiwa kufika kwenye kivuko cha maji na Moiraine anasema itabidi wavuke, kwani hiyo ndio njia ya kuwaweza kuwakimbia Trollocs ambao ni waoga wa maji. Babu ambaye anahusika na kile kivuko anataka kuleta ugumu, lakini Moiraine anampa pesa kubwa kuliko inayotakiwa. Yule babu anawavusha. Dakika chache baadaye jeshi la Trollocs linafika lile eneo. Mmoja wao anadumbukia kwenye maji na kuangamia pale pale. Hofu ni kubwa inawatawala wakina Moiraine. Wanafika upande wa pili na kundi kubwa la Trollocs halina dalili ya kuondoka. Katikati ya Trollocs anafika yule Eyeless ambaye kitaalam wanamuita Fed. Moiraine anaelezea kuwa hawa Trollocs wanakuwa wanafuata kila agizo ambalo anatoa yule Fed. Babu aliyewavusha anapata wasiwasi juu ya mtoto wake ambaye alikuwa njiani kuja kwenye kile kivuko. Wakina Moiraine wanamkataza na kumwambia watampeleka kwenye kijiji cha karibu ambacho ni salama zaidi. Lan anakata kamba ya kivuko kinasogea katikati ya mto. Moiraine anatumia nguvu zake na kutengeneza gharika ndogo ambalo linaanza kuzamisha kile kivuko. Lengo ni kuzuia kuvuka kwa yule babu wala Trollocs. Kwa kuhofia juu ya familia yake, yule babu anarukia kwenye maji kuchukua kivuko, lakini anaishia kuzama nacho na kuangamia. Moiraine anasema ile ni njia ya kuwapunguza mwendo Trollocs, hivyo wawahi kuondoka haraka kabla ya Trollocs kufika eneo lingine ambalo litakuwa na kivuko. Wale vijana wanne wanakuwa na uoga na hawafurahii kinachoendelea, lakini safari inaendelea. Wanakimbia hadi kuna kucha na wanakuwa wamepoteza Trollocs kwa sasa. Wanatafuta sehemu salama kwa ajili ya kupumzika. Wakiwa wamepumzika, Moiraine anatumia nguvu zake kuwaondoa farasi uchovu, lakini Lan anamkataza kwa kuwa naye anahitaji nguvu kwa sasa. Vijana wanne wanajadili juu ya kinachoendelea huku wakiwa wametofautiana mtazamo. Mat na Rand hawamwamini kabisa Moiraine na uwepo wa Dragon Reborn, wakati Egwene na Perrin wanaonekana kuanza kumwamini. Moiraine anafika na kuambia wapumzike, kwani watahitaji nguvu sana kwa masaa yajayo. Wakiwa wamelala, Rand anakuwa hana amani na amekosa usingizi. Mara Moiraine anafika na kuanza kuangalia nguvu za Egwene ambaye naye anashtuka kutoka usingizini. Moiraine anatoka naye, Rand anawatazama kwa usiri muda wote huu. Wanapofika sehemu ya faragha, Moiraine anamwambia Egwene kuwa walichowaambia ni kweli na pia Aes Sedai wote hawana uwezo wa kudanganya hata wakitaka kufanya hivyo. Pia anamwambia hata Egwene anaweza kuwa Aes Sedai kwani ni mmoja wa wanawake waliobarikiwa nguvu na uwezo mkubwa. Anamsihi ajifunze namna ya kutumia nguvu hiyo na akili pia, kwani vitahitajika sana katika mapambano yao. Baada ya hapo anamwelekeza namna ya kutumia nguvu yake na kweli inafanya kazi hadi Egwene anashangaa. Moiraine anamwambia kuwa siku zote sio kwamba Egwene ana uwezo wa kusikiliza upepo, bali upepo ndo unaoweza kumsikiliza yeye anataka nini. Hili linamtafakarisha Egwene. Baada ya mazungumzo hayo, Egwene anaenda kulala pembeni ya Rand ambaye bado ana hasira naye, yote kwa sababu ya kutofautiana mtazamo juu ya kina Moiraine. Anajiweka karibu zaidi na Rand. Rand anashtuka. Egwene anaomba radhi na kuondoka zake kwa sababu Rand anasema ameamua kuja kulala peke yake mbali na wenzake.
Perrin naye ameamka yuko peke yake, kumbukumbu za Laila zinamwandama, na hapa tunajua kumbe alijeruhiwa na moja ya Trollocs. Anaposikia ujio wa Egwene anakificha kile kidonda. Akiwa kwenye hali ya utulivu na mawazo, Egwene anakuja kukaa pembeni ya Perrin. Perrin anachukua koti lake na kumfunika bibie Egwene. Anamuuliza Egwene kama anadhani watarudi tena kwao. Egwene bila ya kusita anaona si rahisi kwa wao kurudi tena nyumbani kwao, yani Two Rivers. Randi naye anaamka kutoka usingizini na anaamua kukaa, lakini anaanza kujisikia kukosa hewa, hivi anaanza kuhangaika na kujitapisha. Baada ya kujitapisha, ajabu ni kwamba anatoa popo ambaye amekufa kutoka mdomoni mwake. Mara mbele yake kinakuja kiumbe kinachowaka macho, kinamfuata kwa kasi. Randi anashtuka na kugundua kuwa alikuwa anaota. Licha ya kutoka ndotoni, lakini anakuta kweli pembeni yake kuna maiti ya popo. Hili linamshtua sana na ananyanyuka kwa haraka na kuwakuta wenzake pia wameamka wakiwa wanatazama maiti za popo kadhaa ardhini. Hii inaonyesha kuwa wote walipata ndoto kama ya Randi. Randi anaanza kumlaumu Moiraine kuwa ndiye aliyewapa hizo ndoto za popo, na anapojaribu kumfuata Lani anamzuia. Moiraine anaulizia walichoona ndotoni. Perrin anaelezea juu ya uwepo wa kile kiumbe ambacho kinawaka macho. Moiraine anawaambia wakati mwingine wakipata ndoto kama hizo wamwambie haraka sana, kwa kuwa ndoto huwa zina maana. Randi yeye bado hana imani na ana hasira na Moiraine. Moiraine anasema wanatakiwa waondoke kuendelea na safari, lakini Randi anagoma na kusema hawana sababu ya kumfuata wala kumwamini. Moiraine na Lan wanaondoka na kuacha hawa vijana wanne wachague ni wapi wanaelekea. Egwene anaamua kumfuata Moiraine, lakini Randi anamlaumu na kusema yawezekana amehaidiwa kitu kizuri usiku uliopita. Naye Egwene anamtolea uvivu Randi na kumwambia kuwa mara zote amekuwa msumbufu, wakati Moiraine amekuwa akiwalinda muda wote tangu akiwa kwao. Mabishano yao yanaweka upinzani kati yao. Egwene anaondoka zake. Mati naye anajaribu kumwelewesha Randi juu ya kuwezekana kuwepo kwa nia nzuri kwa Moiraine, hivyo naye anaamua kumfuata Moiraine. Mwisho wa siku vijana wote wanafuatana na Moiraine. Wakiwa wanaendelea na safari, Lan anarudi na kutoa taarifa ya uwepo wa White Cloaks kule ambako wanaelekea. Kumbuka White Cloaks ndio wale jamaa ambao wanawakamata na kuangamiza watu wenye nguvu za uchawi au za ajabu. Hii inamaanisha Aes Sedai kama Moiraine wako kwenye hatari pia. Moiraine anawaambia vijana wasizungumze lolote kama hawajaulizwa. Pia anawaambia wasiitaje White Tower wala Aes Sedai. Anaivua pete yake kwa haraka na kumkabidhi Lan. Wanapiga hatua chache mbele, uso kwa uso na jeshi la White Cloaks. Kapteni wa White Cloaks anawauliza ni kwa nini wanapita njia ile kwa nyakati kama hizi ambazo kuna uwepo wa vita na hatari ya kukutana na Aes Sedai ambao wanatoka White Tower. Moiraine anasema wao hawajali kuhusu hilo, kwani wanatafuta sehemu salama kwa ajili ya kuishi baada ya kijiji chao kuvamiwa na vita. Yule kiongozi anawaelewa na kuwaruhusu waondoke, lakini kabla hawajaondoka, Varda anajitokeza na kuomba kuwakagua. Kapteni naye anamruhusu. Varda anafanya ukaguzi kwa kuuliza maswali huku akimshika Moiraine mwilini. Lan anatoa majibu ya mkato. Hii ni kutokana na kutofurahishwa na namna Varda anamkagua Moiraine. Kwa bahati mbaya, Varda anamtonesha Moiraine kile kidonda cha kisu ambacho alirushiwa na mmoja ya Trollocs kule Two Rivers. Wanapohoji jeraha limetokana na nini, Moiraine anaepuka kutaja jina la Trollocs, bali anaelezea ni viumbe vikubwa vilishambulia kijiji chao na kuomba wale White Cloaks wakawasaidie ndugu zao waliobaki. Kapteni anamkagua kidonda na kung'amua kuwa kile kimetokana na Trollocs. White Cloaks wanaamua kuelekea huko, lakini Varda anaomba aelekee mwelekeo mwingine. Mwisho wa siku kila kundi linaendelea na safari yake. Baada ya hatua chache mbele, Egwene anamhoji Moiraine juu ya kudanganya wakati alisema Aes Sedai hawadanganyi. Moiraine anamwambia kila alichosema ni ukweli, ila sio kwa namna ya moja kwa moja, na kidonda bado anacho kwa sababu Aes Sedai hawawezi kujiponya, bali wanatakiwa waponywe na Aes Sedai mwingine au mtu yeyote mwenye uwezo wa kuponya. Safari inaendelea, mabonde na mito vinavukwa, milima inapandwa na mapori yanapitwa. Baada ya safari ndefu na soga za hapa na pale, hatimaye jioni imefika. Wote wamechoka, wanafanikiwa kupata maficho, na Moiraine anapokuwa na Lan anagusia juu ya mji uitwao Shadowed City, akisema ni hatari kwa wao kuelekea huko.
Hii inamaanisha amekataa pendekezo la Lan kuelekea katika huo mji. Lan anahama mada na kumuuliza Moiraine kama wale White Cloaks ndio walioua dada zake Moiraine, yaani Aes Sedai wengine kama 7 hivi. Moiraine anaonyesha kukosa hakika kwa kuwa kuna makundi mengi ya White Cloaks. Lan anamsihi Moiraine apumzike ili aweze kuwa na nguvu ya kupambana, waweze kumpata Aes Sedai mwingine kwa ajili ya kumponya lile jeraha ambalo kwa sasa linaonekana kumdhoofisha. Kwa upande mwingine, licha ya kuwa Rand anaweka ugumu, lakini Egwene anapambania wawe sawa na kusiwe na chuki kati yao. Na kwa sasa Rand anaonekana kuanza kulainika. Perrin akiwa anachota maji, anasikia sauti za mbwa mwitu zinazolia mara kwa mara. Kidonda chake nacho kinazidi kumuuma. Anakaa chini kukitazama, bado ni kibichi. Ghafla anagundua kuna mbwa mwitu kadhaa karibu kabisa na yeye. Anasimama kujihami kwa lolote mbele ya wale mbwa mwitu. Mmoja wao anamsogelea hadi alipo na analamba kidonda chake, na kisha mbwa mwitu wote wanakimbia na kutokomea porini. Usiku umeshaingia, Moiraine amebanwa na homa. Egwene ana wasiwasi juu ya hali ya Moiraine, lakini Lan anawaambia wote wanatakiwa kulala na kupumzika, na kweli wote wanalala. Katikati ya usiku, Egwene anashtuka na kukaa, lakini anapoangalia milimani anamuona Feyd. Yule Feyd anatoa kelele kali sana, Egwene naye anaanza kuogopa. Ghafla Lan anafika na kuanza kuamsha vijana wengine kwa haraka. Moiraine kwa sasa ana homa kali, hivyo hawezi kuamka kabisa. Perrin anasaidia kumbeba Moiraine, kisha wanaanza kukimbia. Nyuma yao ni lile kundi la Trollocs wenye hasira kali linawafuata kwa kasi kubwa sana. Wanakimbia hadi kukaribia ule mji ambao Moiraine aliugusia, yani Shadowed City. Ajabu ni kwamba baada ya kuona wanakaribia kwenye ule mji, Trollocs wanasimama na kuacha kuwafuata wakina Moiraine. Rand anasema waelekee kwenye ule mji kwani Trollocs nao wanauogopa. Wanafika ndani ya huu mji ambao kwa sasa unaitwa Shadar Logoth, na wanagundua hakuna kiumbe kinachoishi humu. Wanaingia kwenye moja ya jengo, lengo ni wapumzike kwa ajili ya kuupita huu usiku, kesho yake safari iendelee. Lan anawaambia vijana kuwa huu mji kwa sasa umekuwa wa kiza, ingawa hapo kabla ulikuwa ni mji salama na tajiri. Wakati wa vita ya Trollocs, watu wa mji huu walitengeneza kuta kujificha wao tu, na mwisho wa siku wakawaacha watu wa nje ya hapa waangamie. Moja ya hao watu ni mfalme aliyekuwa anaishi huko Two Rivers. Vita ilipoisha, watu kutoka sehemu mbalimbali wakaja kwenye huu mji kwa ajili ya kupata chakula na malazi, lakini cha ajabu wakakuta hakuna kiumbe chochote zaidi ya majengo matupu. Sababu iliyopo nyuma yake ni kwamba roho chafu ilijitengeneza humu ndani na kula kila kiumbe, hivyo mji huu ukawa umelaaniwa. Hiyo ndo sababu hata Trollocs wanauogopa huu mji. Lan anaendelea kuitazama hali ya Moiraine ambayo bado sio nzuri. Mat anauliza ni kwa nini amewaleta katika huu mji ikiwa anajua kuwa umelaaniwa. Lan anakwepa kujibu hili swali na kuwakataza wasiguse chochote na wanatakiwa wale chakula walichokuja nacho tu. Rand anaamua kutoka nje kwa ajili ya kuangalia mazingira. Mitaa ni mitupu kabisa, hakuna ndege wala kiumbe chochote kinachopita. Rand anasimama juu kuutazama huu mji unaotisha na Egwene anakuja kusimama pembeni yake. Baada ya kugundua kuwa Egwene yupo, Rand anamshika mkono kuashiria sasa yuko sawa naye. Perrin amekaa akiwa ametulia na mawazo yakiendelea kichwani mwake. Mat anakuja kukaa pembeni yake. Anampa Perrin kisu ambacho yeye alipewa zawadi na mke wa Perrin, yani Laila. Anasema alipewa hichi kisu huku akiambiwa ni kwa ajili ya kujilinda yeye, lakini anaamini kuwa Laila alimaanisha ni kwa ajili ya kumlinda Perrin kwa sababu anajua yeye hushinda na Perrin muda mwingi. Hivyo Mat anampa Perrin kile kisu ili kikawe ulinzi wake. Perrin anamshukuru Mat na kumwambia yeye pia asiwe na wasiwasi, kwani wadogo zake watatazamwa na wazazi wa Perrin au wazazi wa Rand au hata wa Egwene. Baadaye kidogo wakiwa wamelala, Mat anashushwa na mlio wa ajabu. Anaamua kutoka nje akiwacha wenzake wamelala. Akiwa anatembea tembea kwenye ile mitaa mitupu, anaona kama kivuli cha mtu kikitokomea kwenye moja ya chochoro. Anaelekea ule upande ambao kivuli kimetokomea na anakutana na kisanduku kidogo. Licha ya kuwa walikatazwa kugusa chochote ndani ya huu mji, Mat anafungua kile kisanduku Na kukutana na kisu chenye jicho kama jekundu hivi. Anapokitoa kisu kutoka kwenye kimfuko chake, ghafla wanasikika farasi wakilia. Wakina Egwene wanatoka kuangalia ni nini kinaendelea. Baada ya kusikia kelele za farasi, wanakuta farasi mmoja akipukutika kama mchanga baada ya kufunikwa na kiza fulani hivi. Farasi wengine wanakimbia. Kutokana na kinachoendelea, Moiraine anaamka na kuuliza wapi walipo. Kutokana na ukimya wa Lan, anagundua kuwa wapo kwenye ule mji ambao alikataa kabisa kuja mara ya kwanza. Moiraine anamlaumu Lan na kusema amesababisha kifo cha wao wote. Kiza kinaendelea kuifikia sanamu na kuanza kuwakaribia wale vijana. Hii ina maana wao watapukutika kama yule farasi iwapo kile kiza kitawafikia. Hapo anaamua kuanza kukimbia, lengo ni kuepuka kupukutishwa. Lan anatoka na Moiraine na kupanda naye farasi, kisha wanakimbia. Mshike mshike mkubwa unatokea katika kukimbia kiza. Hawa vijana wanne wanatengana. Mat anakimbia pamoja na Rand, wakati Egwene anakimbia pamoja na Perrin. Hali ya Moiraine ikiwa bado mbaya, Lan anasimama sehemu kwa ajili ya kumpumzisha. Lan anaelekea kumhudumia Moiraine ambaye hali yake inazidi kuwa mbaya sana. Ghafla Lan anawekewa kisu shingoni. Anapogeuka anakutana uso kwa uso na Nynaeve ambaye anamwambia iwapo asipompeleka walipo wale vijana wanne basi atamkata koo lake. Najua swali linakuja, imekuwaje Nynaeve yuko hai wakati tulimuona akichukuliwa na Trollocs kule Two Rivers? Na vipi kuhusu hatima ya vijana? Tukutane katika episode inayofuata ya The Wheel of Time. Kumbuka kusubscribe katika chaneli hii ya Telebongo ili usipitwe na video yoyote mpya ambayo inagusia mambo ya filamu, waigizaji wake na watu wa nyuma ya kamera.